Last Sunday niliwaambia kwamba kila mmoja wetu kuna kitu Mungu ameweka ndani yake cha kumwezesha kupata riziki, cha kumwezesha kufanikiwa maishani, na hakuna mtu ambaye ako empty. Waliosoma na wasiosoma, walio ambao hawajasoma, kila mmoja wetu kuna kitu Mungu ameweka ndani yetu. Haleluya. Nikasema kwamba kuna kitu ambacho unaweza fanya na hata mtu akikiangalia anasema kwamba huyu ni nani amefanya hii, maana jinsi anafanya hiyo kitu ni tofauti tu, maana ana neema ya kufanya hiyo kitu na wala ha struggle. Haleluya. Ha struggle kwa sababu ni neema yake kufanya hiyo kitu. Haleluya. Kanasema kwamba ukiweza kugundua ni kitu gani Mungu ameweka ndani yako, ni neema gani Mungu amewekeza ndani yako, ndio ukaanza kutendea kazi hiyo neema. Kwa mfano, kama wewe ni mwimbaji ukagundua kwamba mimi Mungu ameweka ndani yangu neema ya uimbaji, na ukaanza kuifanyia kazi hiyo neema ya uimbaji. Haleluya. Na hata wakati utaona kwamba makofi imeanza kukua nyingi kwa ajili yako, sifa zimeongezeka kwa ajili yako, usiruhusu hizo sifa zikaingia ndani yako. Nyenyekea. Ukitaka uendelee kutumika katika ofisi au kuoperate katika hiyo neema, nyenyekea. Ni unyenyekevu wetu unafanya Mungu anatuongezea neema. Haleluya. God is good. Ni unyenyekevu wetu na uaminifu wetu unafanya Mungu anatuongezea nini? Neema. Nikawatolea mfano wakati nimeenda kutafuta upako, naambia Mungu, Mungu umeniambia niache kazi ya benki nikutumikie, nipe upako. Aliniambia wewe sikupatii, wewe anza kazi. Utakapoanza kazi nitakuongezea kulingana na uaminifu wako. Wale tulianza na wao wanajua vile mimi nilianza. Sikuwa na ile kitu ambacho mtu anasema kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Kama nilia Mungu nikaona madharau mengi sana, hawaoni nguvu za Mungu ndani yangu. Na Mungu wakati mlilia akanipatie. Akaniambia kwamba nitakuongezea kulingana na uaminifu wako. Amekuwa akiniongezea. Amekuwa akifanya nini? Nimeona the grace. Nimeona miujiza mingi, miujiza kibao. Haleluya. Nimeona vitu ambavyo vinashangaza kwamba saa hii nikitaka ujue nyumbani kwenu nini inafanyika saa hii, inakaja kwa boma, hauhitaji kusafiri au video na kuombea, na wewe unaenda the spirit, unaanza kuona chochote kinafanyika nyumbani. Sema grace. Grace. Haleluya. Kwamba mtu ambaye mfuko umevunjika anaweza kuja mahala hapa na Mungu akaunganisha mfuko. That is grace. Hallelujah. Lakini in the beginning haikuwa kwamba saa hii, hata saa hii si ati lazima niwekee mtu mkono ndio apone. Ibada inaendelea na Mungu anaanza kuponya. Hallelujah. God is good. Hata akiwa Amerika kwa simu tunaomba naye Mungu anaponya. Ah, what is this? Kama ni ukombozi Mungu anamhudumia kule. Ni grace. But grace hii ndiyo ongezeke ndani yao. Kila mmoja na neema fulani. Tatizo ni kwamba wengi ambao tuko kanisani, aidha tumeigundua neema tulio nao, lakini hatuifanyii kazi. Unaona, kama wewe ni usher, ndio neema ya usher ikizidi ndani yako, fanya hiyo kazi ya ushering. Kama wewe ni mwimbaji na anayotaka hiyo neema iongezeke ndani yako, imba. Usikubali upembelezwe ndio uimbe. Ambia meza.
Sio pesa peke yake. God loves a cheerful giver. Umegundua na neema fulani, give it cheerfully. Ipeane. Sasa wewe ndio sasa usongeshe viti, tupange viti, ubembelezwe wewe, alafu nasema Mungu, nataka neema, nataka neema, akupatie neema, na ile kidogo uko nayo hujaifanyia kazi, unabembelezwa. Hallelujah. God is good. Cha kushangaza, Mungu akiona kwamba ile neema amekupatia ufanyii kazi, ha struggle tena, anaichukua tu anapatia ndani ya katoto kingine ambako hata akajui kusoma, akajui kufanya nini, anatumikia hiyo neema, anaanza kufanya mambo na shangaa, kale katoto kanafanya hivi vitu, mtu mzima huu umeshindwa. Mungu anaweza chukua ile kipawa akapea ni mwingine. Hallelujah. God is good. So tulisoma last week in James chapter 4. Narudia tu kidogo ndio tuendelee vizuri sasa ndio. Genesis chapter 4, James chapter 4 verse 6. The Bible says he gives grace to the humble, but God opposes the proud. Nikaambia kwamba kwa mwenye kiburi hapingwi na shetani, bali ni Mungu mwenyewe anampinga. Anapeana neema kwa nini? Kwa wanyenyekevu. Mtu mnyenyekevu ni yule ambaye ukimkemea anatubu. Ukiona wewe ukikemewa, nasema kwani hii ni chachi ya pekee, siniletee, umenionaje? Una kiburi. Angalia mwenzako. Mtu mnyenyekevu akikosea anasema I'm sorry, nisamehe. Ni mwenye kiburi, hata kama anajua kwamba yenyewe ameshikwa, amekosa, anajikaza kisabuni. Na kuna watu wengi wako hivyo ndani ya kanisa la Bwana, wana viburi, lakini wanataka neema iflow ndani yao. Mungu hapeani neema kwenye viburi, bali Mungu anawapinga wenye viburi. God is good. Nasema Mungu anapeana neema kwa nini? Kwa wanyenyekevu. James chapter 4 verses 6. He gives grace to the humble, but God opposes the proud. Sasa kama ulikuwa na neema fulani unaona kwamba ilikuwa inapanda. Somea James 4:6. Ulikuwa unaona kwamba inapanda hiyo neema inaongezeka ndani yako, lakini ikafika pahali ikakwama. Jichunguze, aidha kuna kiburi kiliingia. Na niseme hivi, waimbaji wengi na watumishi wengi wanakuwa tempted na kukaroga kiburi, na wacheza vyombo wengi wakina Shama, mnasikia? Wacheza vyombo wengi wamekamatwa na akaroga kiburi. So kiburi inapita kipawa. Halo, nyenyekea, wacha kiburi iende chini kabisa na neema iongezeke ndani yako. Usiwahi fanya kiburi. Sasa kujua ni mnyenyekevu, ukikosea, angalia vile unakuanga una broken, una break haraka, yani that brokenness in you, ile nafasi au fursa ya kutubu haraka, kukimbilia kusema I'm sorry, you are humble. Sasa humble sio kutembea namna hii. Ambia mwenzako. Unajua kuna watu ambao wametudanganya kanisani. Unaingia kanisani unakuja polepole hivi unaangalia chini. Sasa unaangalia chini physically, lakini humu ndani umesimama. Haleluya. Ndani umesimama, lakini nje tunakuona umetembea hivi. Na hata wengine wanakuja kanisani, kabla kanyaga hapo naona wafanya. Haimaanishi wewe ni mnyenyekevu. Ambia mwenzako. Unyenyekevu wako inaonekana wakati unakemewa. Ukikemewa, je, unakubali kukemewa au unajidefend? Ukikosea, je, uko tayari kutubu na kuomba msamaha? Haleluya. Au unasema "Ai, sio mimi, Kwanza kwa nyumba nyingi watu wamejaa viburi, ndio ndoa zinaharibika. Sasa umekosea, badala useme sorry, sema sio makosa, sio fault yangu, ni wewe ulianzisha. Una kiburi. Ati sio mimi, si wewe ulianzisha. Haleluya. Kiburi hiyo. Jifunze kunyenyekea, sema I'm sorry, nisamehe. Basi kama hata hutaki kujisingizia mwenyewe au kusema ni wewe umefanya, sema basi singizia shetani. Anasema ni shetani amepitia ndani yangu. Msingizie? Msingizie nani? Maana wakati mwingine sio shetani, ni tabia iliyo ndani yetu inazuilia baraka. Haleluya. Basi singizia shetani, sema I'm sorry, ni shetani. Haleluya. Lakini mimi na wewe najua hapa hapo kuna shetani, ni wewe mwenyewe tu umekataa badilika. Haleluya. God is good. Kiburi ni tabia. Sasa hii kiburi inahitaji mtu ubadilishe hiyo tabia ya kiburi, nyenyekea. Na kiburi inauliwa na nini? Na unyenyekevu. Ukiwa ni mtu wa kuomba msamaha haraka, you are humble. Ukiwa ni mtu ambaye unaweza kosolewa na usianze wewe uliniambiaje? Yaani ukikosolewa unakuwa mtu mwingine ambaye yaani unaweza rekebishwa haraka. Yesu anapenda watu kama hao. Ukikosea uko tayari kuanguka chini kama Daudi. Kwa nini alisema kwamba this is a man after my own heart? Alisema Daudi huyu ni mtu ambaye anafananishwa na moyo wangu. Alimpenda Daudi, akamwita rafiki yangu, kwa sababu akikosea alikuwa anavaa magunia, anaanguka chini, anajipaka majivu, na yeye ni mfalme. Nasema si anajipaka majivu. Akaambia na Nathan siku moja, mfalme, katika himaya yako kuna kitu kimefanyika kibaya sana. Kuna tajiri mmoja na kondoo wengi, lakini na maskini tena kwa himaya yako, umaskini akakondoka moja tu. Utajiri ametembelewa na mgeni, na wakati mgeni wake au tajiri amekuja, badala achukue mmoja wa kondoo wake amchinjie huyu mgeni wake, ameenda amechukua kakondoo pekee ka huyu maskini na amemchinjia mgeni. Daudi akasema, hey, na bado mtu anaishi ako kwa himaya yangu, huyo mtu hastahili kuishi. The Bible says Prophet Nathan akamwambia, mfalme, ni wewe. Acha wake zako, umeenda umechukua kale ka Uria, umemuua Uria. Haleluya.
Amen.
Daudi alirarua mavazi yake, akavaa magunia, akajipaka matope na mavumbi na majivu, akaanza kuomboleza. Ilifanya Mungu aseme kwamba man after my own heart, the brokenness. Hizi vitu vya Mungu vinapatikana kwa wanyenyekevu. Neema in results au ni kitu ambacho kinapatikana kwa wale ambao wamekubali kunyenyekea.
Amen.
Jifunzeni kama kanisa la Mungu kunyenyekea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jifunzeni kwa ndoa zenu kunyenyekea. Wengine mngenyenyekea hata mngepigwa kofi. Anaongea naye niambie, niambie, niambie. Sasa nataka kunipiga. Ah, wewe ni mwanaume, nipige, nipige, kifua ndio hii. Umesema ni mwanaume, atakupiga. Atakupiga. Wanataka sikupige ndio waseme ni mwanamke. Si mwanaume, atakupiga. Nyenyekea. Jifunze kunyamaza wakati mwingine, nyenyekea. Lakini mtu anaongea na unaongea. Alafu baadaye unasema, "Apostle, niombee ndoa, ndoa."
Tabia pengine ambia mwenzako. Sio kila kitu kinahitaji maombi, ni katabia katoke ndani yako. Haleluya. Katabia ka kuzaliwa katoke ndani yako. Mungu hakuwa mjinga wakati asema mwanaume ni kichwa. Haleluya. Na vichwa mbili haviwezi kukaa kwa pahali pamoja. Ambia mwenzako. Aidha kichwa na shingo. Au kichwa na mwili. Ambia mwenzako. Unataka ndoa? Vichwa mbili havikaangi kwa ndoa. Ambia mwenzako hivyo. Jifunze kunyenyekea. God is good. Hata kazini kwako umekosea, nyenyekea, omba msamaha.
Amen.
Useme wananiwekelea. Wanakuwekelea aje na wewe umejua mwenyewe, unajijua mwenyewe. Kuna watu ambao hata kama umewapata wanakosea, hata waikiri makosa yake.
Amen.
Afadhali muue, lakini asiseme kwamba nilifanya au I'm sorry. Kuna watu kama au watu kama hawako hapa, si ndio? Wacha hao watu wakuwe duniani kule, lakini sio mbinguni. Hapa ni mbinguni, si ndio?
Yes.
Tumekuja mbinguni, si ndio? Kwa familia ya Mungu, si ni mbinguni? Hii ni familia ya mbinguni, watu waliokoka. Haleluya. Tabia za kale hazitakani zipatikane ndani yetu. Haleluya. God is good. God is good. Uliza mwenzako, wewe ni mnyenyekevu. Hata wengine sasa wewe unajua unahitaji biashara. Umeambia apostle, apostle, naomba niombee biashara, naenda kuanzisha biashara. Sasa mtu amekuja tu amefinya tu hizo nyanya kidogo au amefinya avocado kidogo. Acha kufinya. Unajua bei? Hajui bei na amekuja kununua. Alafu ukipoteza wateja unaweza sema apostle, wateja wamepungua, niombee kweli wote niende mwage kwa biashara. Mnafanyishanga watumishi kazi ngumu. Biashara Mungu amekuletea, si ndio? Umeanza biashara kwa sababu ya kapito yako. Lakini kumaintain wateja, Mungu tutaomba leta wateja. Kuwa maintain ni tabia yako. Unawatreat aje? Wazungu walisema customer is king. Wewe unawaambia kama hutaki siende. Acha kiburi. Wewe bado ni mhitaji, unahitaji huyo mteja ndio kwa kutoka kwa umaskini. Mtreat vizuri. Hallelujah. God is good. Unless kama ulikuwa unafungua tu biashara watu wajue umefungua biashara. Yaani kama ni biashara ya kujiendeleza, ongea na hao wateja vizuri, acha kiburi, ambia mwenzako. Mtu amejijaribisha nguo, kwa wale anauza nguo, amejijaribisha nguo ametoa. Amejijaribisha yeye. Inakaaje? Sasa imekaa poa. Lakini naona hii yellow hii inakaa sijui hata si kala ya nini. Acha tu niachane naye. So mteja amefanya hiyo. Wacha mwana PSA. Mwana nini? Ambaye anauza manguo. Mbia, hata haukuwa na pesa za kununua. Wewe mwenyewe unaweza afford nguo kama hii. Hello? Can you imagine? Mnaongea vitu kama hiyo, mnafukuza wateja. Kiburi namba umekosea bosi wako anakuambia umefanya nini? Umefanya nini? Sema kama ni kazi, kwani wewe ndiye employer wa pekee? Alafu unakuja unasema apostle niombee kazi. Mungu gani akupatia kazi nyingine umeharibu hii? Siombe msamaha, nyenyekea. Haleluya. Hasa umeambia tu kidogo wewe, mboga zenyewe mbona umeweka chumvi nyingi? Tayari ushalipuka. Ambia I'm sorry. Kuna watu wana kiburi hapa, lakini kiburi cha ndani kwa ndani. Angalia mwenzako. Viburi vya ndani kwa ndani. Wanashangaa mbona neema haiflow ndani ya maisha yako? Mbona neema haiongezeki? Una kiburi, unahitaji kutubu. Badilisha tabia.
Umekaa hivi. Sasa mume anakuuliza tu vizuri. Badala mama sema mwambie, "I'm sorry, leo kwa kweli nimekuwa na mambo mengi nimepitia kidogo. Next time tutatengeneza vizuri." Watu wanaomba ndoa lakini hawana neema ya kutunza ndoa. Angalia mwenzako. Wanawake we, sio sura inatunza ndoa, tabia. Sio sura, sura itakupatia mume. Ukishaingia kwa ndoa, sio hip. Ambia mwenzako, hip hawezi kukutunzia ndoa. Haleluya. Ukishaingia kwa ndoa, anataka kuangalia tabia yako, unaongea namna gani? Yeye anaongea na wewe unaongea. Ah ah. Nani mwanamke kwa hii ndoa? Vichwa mbili haviwezi kuwa pamoja, ni kichwa moja na mwili au na shingo. Haleluya. God is good. Wengine mngekuwa hata mngepigwa hata siku moja, lakini akisema
Kwani kwetu hakuna watu?
Sema hii kitu gani? Hallelujah. God is good. Alafu namwambia tenda tenda tenda, alafu unajipanga kama mizigo unaenda. Siku ya kwanza unamwachia na watoto, uone kama atalia akuja kutafuta, atakana hao watoto. Jifunza survival tactics. Ambia mwenzako. Unakimbia, unamwachia nafasi ajifunze kukaa. Unaona mistake wanawake wanafanya kidogo tu, nenda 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 kwetu. Hapa nakwambia enda. Naona enda bila huko mjinga, unakimbia unaenda kwetu. Haleluya. Kwani kwenu wanataka kwenda nazo mizigo? Ulitoka kule ukiwa binti. Kwenu wanataka kurudi nao watoto watatu wanne. Haleluya. Ndio mama sasa, mama yako mzazi hao anaenda anachukua kiazi na kupatia paka na watoto wako. Haleluya. Hata hiyo mchezo. Haleluya. God is good.
All the time.
Sasa kwenu kama unataka kwenda kwenu, usiwapelekee tena mzigo mwingine, kila mtu abebe mzigo wake. Tunza ndoa yako. Haleluya. God is good.
All the time.
Wakati anakukemea na wewe kila wakati unamwambia nitaenda kwetu, siku moja atakwambia haya, umeshinda kusema enda, nitaenda kwetu, basi enda. Kienda siku ya kwanza atateseka kuosha sufuria siku ya kwanza, ya pili atakuwa amezoea zoea, ya tatu ataita ule mama nifulie, atakuja kumwoshea. Ndio umetoka kwa anga yake kabisa ya ndoa kabisa, hautamshtua tena na kwenda kwenu tena siku nyingine. Nyenyekea, umekosea, omba msamaha. Ni wanawake na wanafundishanga wanaume kujitegemea bila wao. Ungekuwa na akili, wacha huyu mwanaume akae ni kama hawezi akasurvive bila wewe. Mtreat vizuri mpaka aone ni kama hawezi akasurvive bila, akakuona kama oxygen, akakuona kama nini? Oxygen. Sasa unakaa pale mpaka naona kuna faida gani ya kuoa kama hii ndoa yenyewe ni kila wakati tu fujo, hakuna amani bwana nyumbani. Anaamua sasa niende nicheze betting, nikuje kama hawa wameshalala. Alafu wewe mwenyewe ambao umemfukuza mume nyumbani, umeweka mazingira magumu kwa ajili ya mume wako, utakuja waambia posa posa, niombee mume akujangi mapema.
Hakuna mazingira umetengeneza nyumbani ya mume kuja nyumbani mapema. Usafi mwenyewe haiko. Usafi wa nyumbani hakuna. Usafi wako mwenyewe hakuna. Ah! Sasa mzee kuja nyumbani fanya nini? Hiyo makelele yako hiyo. Ambia mwenzako Grace. Sura yako ni neema yako. Amekupatia sura, amekufungulia mlango ya Mungu. Sasa nyenyekea, uongezee neema ya kutunza hiyo ndoa. Acha kiburi. Haleluya. Nasema zile ndoa zimevunjika, zimetosha. Mimi baba yenu sifurahi nikiona ndoa zinavunjika. Zile ndoa zimevunjika, zimefanya nini? Zimetosha. Na sio hapa kanisani peke yake, kote na kote. Mungu afurahii, na mimi baba yenu sifurahii nikiona ndoa zinavunjika vitu vidogo tu. Haleluya. God is good. Wakati wa baridi unamnawishaje mume wako maji baridi? Angalia meza. Kikombe moja tu kitamaliza gasi. Chemshe kama maji kidogo, mnawishe maji mazuri. Hallelujah. God is good. Mtreat kama king. Hallelujah. Na yeye ukimtreat kama king itamaanisha automatically na wewe ni mke wa nani? Jipigie makofi. Wanawake wa king, oye! Sema neema.
Neema.
So biashara, kila mtu anaanzisha biashara, si ndio? Eh? Lakini customer service inaangusha wengine wengi. Haleluya. Kila mtu anaweza pata kazi, lakini ku maintain kazi ni relationship yako na hawa watu. Una relate aje na boss wako? Una relate aje na wale wafanyikazi wenzako? Si ndio? Amen.
Amen.
God is good. Acha nini? Acha nini, church? Acha nini? Hata kama mtaki tahubiri. Acha nini? Kiburi. Kiburi imekosanisha watu, imeharibu mahusiano, imeharibu kazi, imenyima watu milango za promotion. Maana sasa kama wewe uko kampuni lakini uwe na kiburi namba moja, ndio usalimie tu colleague yako mpaka wakubembeleze ndio msalimie, au je kurelate na mtu ule mnafanya naye kazi. Wewe ndio umeingia pale ni kama umeajiriwa kufanya kazi ya vitina. Ah ah. Wakati bosi anasema kwamba nataka kupunguza staff, ni wewe number one kwa list. Hallelujah. Humble. Jifunze kurelate na watu vizuri. He gives grace to the humble, but God opposes the proud. Amen.
Amen.
Sasa soma 1 Corinthians chapter 15 verses 9. Last time nilisema kwamba grace is God's ability, uwezo wa kiungu. Uwezo wa kiungu ukikuja juu ya mwanadamu, mwanadamu ambaye ni wa kawaida anafanya mambo ambayo sio ya kawaida. Uwezo wa Mungu ukikushukia wewe, mwanadamu uliye wa kawaida unaweza kufanya mambo ambayo sio ya kawaida, maana sio nguvu zako. Paulo yeye akasema katika Wafilipi 4:13, "I can do all things through Christ who strengthens me." Hiyo nguvu ya kusaidiwa kutoka ndani, hiyo uwezo wa kiungu kusaidia mwanadamu kutoka ndani inaitwa grace. Inakuwezesha kufanya mambo ambayo wengine wameshindwa. Grace. Nasema unahitaji neema. Sema amen. Nasema unahitaji neema. Kazini kwako unahitaji neema. Kwa biashara unahitaji neema. Kwa masomo unahitaji neema.
Ukigundua na hiyo neema, usidharau wengine ambao hawana hiyo neema, maana na wao wana neema ya kitu kingine tofauti. Hallelujah. God is good. Learn how to be humble, ndio aongeze neema. Ukiweka kiburi kidogo, anakushusha. Ni Mungu mwenyewe anakupinga, sio pepo. Hallelujah. God is good. Tusomee First Corinthians.
Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 9 inasema hivi. Maana mimi ni mdogo katika mitume,
Mimi ni mdogo katika mitume.
Nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu niliudhi kanisa la Mungu.
Unaona Paulo aliudhi kanisa la Mungu, alichinja watu wengi. Endelea.
Lakini kwa neema ya Mungu
But by the grace of God
nimekuwa hivi nilivyo,
I am what I am.
Na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, Bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote.
Sio bure. Amen.
Wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
Wala sio mimi, bali ni
Neema ya Mungu pamoja na mimi.
Sasa huyu ni Paulo ambaye alifanya mambo mengi sana, lakini ana recognize to the fact that sio nguvu zake, sio akili zake.
Amen.
Anasema mimi nilikuwa mdogo kuliko wote. Mnajua how I persecuted the church. Vile nilichinja watu ambao walikuwa wanahubiri injili hii. Mnajua mimi nilikuwa mchafu, sikustahili kitu chochote hata kusimama mbele yenu, lakini neema ya Mungu juu yangu imeniwezesha kufanya mambo haya yote, licha ya kwamba mimi ni mdogo, lakini nimefanya mambo kuwazidi wote, na sio mimi, bali ni neema inayofanya kazi ndani yangu. Haleluya. Paulo ana recognize kwamba it is the grace of God. Zile miujiza tumesikia na hii maandishi yote kuandika Biblia, almost the New Testament yote ni Paulo ameandika. Haleluya. Mtu ambaye alikuwa ni muuaji, unajua hapa ni pure grace. Na grace ni nini? Ni kuhurumiwa na Mungu, unmerited favor. Umehurumiwa, umepatiwa kitu ambacho hustahili, inaitwa grace. Haleluya. Umehurumiwa, umepatiwa kitu ambacho hustahili. Umehurumiwa, grace. Experiencing the mercy of God in your life. Alafu inakupatia kitu ambacho hustahili. Wewe mwenyewe ni muuaji kama Paulo, lakini umepatiwa kipawa cha juu. Na ndio maana watu wanajiulizanga, mbona watu ambao huyu alikuwa na devil worship na sasa hivi sasa anahubiri, ile anajulikana. Unajua hapo ni mercy ilitangulia, Mungu akaficha hii maovu yote na akampatia kitu ambacho hastahili. Grace. Kupokea kitu ambacho hauqualify kupokea ndio neema. Unajua kabisa sina hii makaratasi za kusaidia nipate hii ofisi, lakini neema ikiwa ndani ya mwanadamu inakufungulia mlango mkubwa kuliko ujuzi wako, kuliko masomo yako.
Amen.
Sema grace. Wangapi wanahitaji neema? Sio kila wakati ni nguvu zako zinakusaidia. Wazungu wamesema hard work pays, ndio? Lakini never forget there's a place of grace. Hallelujah. Sisemi kuwa lazy, fanya, lakini kuna nafasi ya nini? Grace. Unahitaji grace kando na hard work. You also need the grace of God.
Amen.
Maana hard work pekee haiwezi kusaidia mwanadamu. Kuna wengi ambao wanafanya kazi kwa nguvu sana, lakini hawafanikiwi. Lakini neema ya Mungu ikikuja ingie katika hiyo hard work yao, mtu anafanikiwa.
Amen.
Hallelujah. God is good. Kuna wale wana masomo mazuri, akili nzuri, lakini akili peke yake bila neema ya Mungu inaweza kaa pale mpaka unashangaa, mbona nilienda shule hii? Hapo ni mtu anafikanga pale anabadilisha kosi yake, Is good. Kwamba umesomea udaktari alafu unafika pale unabadilisha udaktari unaanza kusomea plumbing. Ah, ah. That is an error. Ambia mwenzako, that is an error. You need grace. Nasikia sha? You need grace. Grace. Kuna nafasi ya hard work na kuna nafasi ya grace. Ukipata mwanadamu ambaye ana hizo vitu vyote mbili ndani ya maisha yake, huyu mwanadamu lazima afanikiwe maishani. Kando ya kuweka bidii, weka na haleluya. So kuna Wakristo wengi ambao hawapatangi kazi kwa sababu wakienda kazini, badala wafanye kazi, wao wameenda tu pale wanasema all things are possible them that believe. Jaribu kunigusa, touch not the anointed one. Haleluya. Bosi amekuambia unafanya nini? Ndiye hajaokoka kama wewe. Wewe unaanza kumwambia scriptures. Si umekosea, ufanyi kazi, umekuwa absent. Alafu unapeleka ulokole wako kwa kazini ya mwenyewe. Asema nasambaratisha hiyo kazi yako, utajua, utanitafuta, utanipigia magoti. Ah ah. Mungu aweza akakubali hiyo kazi sambaratike. Kwa sababu gani? Amesema wewe ambao umeajiriwa, mheshimu mwajiri wako kama vile unavyomfanyia Mungu. Amesema kila kazi unaifanya ifanye kana kwamba unafanyia nani? Mungu. Unaombea bosi asambaratike. Amekupatia fursa ya kupata mkate wa kila siku hapo, badala za uonyeshe kazi. Nataka na Wakristo hata mkienda kazini muonyeshe bidii na uaminifu wa hali ya juu, lakini walokole wakienda pale ni story tu. Nasema unajua Isaya? Aya, hujui ya Isaya. Isaya alitembea uchi bwana. Unaenda kuhubiria kwa kazi ya wenyewe. Wakristo huyo. God is good. Wakati wa kufanya kazi, fanya kazi. Biblia inasema there is time for everything. Wamekuajiri watumie nguvu zako wafanyie kazi. Hawajataka wewe kuje pale kiroho wahubirie. Ndio ni vizuri kuhubiri, lakini usichukue muda wako wote kuhubiri. Fanya kazi mpaka mtu aseme kwamba na ni vizuri kuwaajiri walokole. Sasa hivi tushachoma picha, ambia mwenzako. Tumeshachoma picha. Hakuna watu lazy kama walokole. Lazy. Na ajili mlokole kwanza hawasio waaminifu. Wanaibia boss na walokole. Haleluya. Anaibia boss. Kama ni mafundi wanabeba simiti, wanabeba na misumari. Wewe ni mlokole. Angalia mwenzako. Sasa watu wataka kuandika walokole. Nilikuwa naambiwa kwamba driver wa nabii fulani anaitwa Kakana. Kwa naambiwa kwamba hata sio mlokole, ni Muislamu. Shika sikio. Kwa nini? Mlokole hata anapewa sumu na poison. Mbona mimi nimeona kule kwetu wachungaji wengi wamewekewa sumu kwa chakula, kwa chai wamekufa. Wamewekewa sumu kwa kuku, wamekula, wamekufa. Na amewekewa na mama kanisa. Mama kanisa we. Si ndio wako, si ndio? Hallelujah. God is good. Nilikuwa mdogo lakini ni neema imeniwezesha kufanya hii mambo yote.
Amen.
Niseme PSA ni neema ya Mungu imetusaidia.
Amen.
Hata kufikisha jengo pa tumefikisha hapa ni neema ya Mungu.
Amen.
Kuna wengi ambao wana misuli nyingi sana ambao wangetamani kujenga kitu kama hiki hawajaweza.
Sisi ni neema tu. Ambia mwenzako grace. Neema tu. Na kwa sababu ya neema tutafanya mambo mengine makubwa ambayo yanapita ufahamu zetu.
Amen.
You need grace. Nasema you need the grace of God. Kutunza ndoa, you need the grace. Kufanikiwa kwa biashara unahitaji neema.
Amen.
Kwa masomo ya watoto wetu tunahitaji neema.
Amen.
Si ndio? Badala ya kumwambia kana kaanga yaje. Wengine wanasomanga kwani wewe ulikuwa unasimamia kwa dirisha. Wengine wakiandika notes, wewe ulikuwa nje. Ah ah. Muombee grace. Ombea mtoto nini? Grace ya kusoma. Na atasoma. Amen.
Amen.
So wangapi wanahitaji neema church? Sema mimi nahitaji neema zaidi kuliko nilivyohitaji jana. So divine working of God in a person, that is grace. According to Paul, hiyo grace ilimpatia the ability to labor, ilimpatia neema ya kufanya kazi zaidi kuliko wengine wote. Paulo anajulikana kama mchapakazi. Hakuna mtumishi mwingine amefanya kazi kama Paulo duniani. Na hizo siku hatukuwa na maprado. China achana na hiki kizazi cha Prado, sijui lazima upate gari, nini nini nini. Hatukuwa na mandege, lakini alifanya kazi kuliko wale ambao na mandege sana. Haleluya.
Amen.
So hiyo neema ilimwezesha kufaa kuleba, kufanya kazi zaidi kuliko wengine wote.
Amen.
Unachapa kazi mpaka bosi anasema ai. Haleluya.
Amen.
Ukipewa fursa ya kufanya kazi mahala hapa, unafanya mpaka watu wote wanasema ai. Grace.
Amen.
Lakini ukiifanya bila grace, rahisi uchokee njiani.
Amen.
Hii wokovu hii, ukifanya wokovu bila neema, rahisi sana ukate tamaa. Maana kila upande ukiangalia huku mambo ya kukatisha tamaa ni mengi. Ukiangalia familia mambo ya kukatisha tamaa ni mengi tu. Haleluya.
Amen.
Ukiangalia kwa mahusiano mambo ya kukatisha tamaa ni mengi tu. Lakini ukiwa na neema, neema itakufanya ile zeal, itakupatia ile zeal, ile resilience ya kuendelea kusonga mbele, hauchoki, unachapa kazi kuliko wote.
Amen.
Neema. Haleluya.
Amen.
Sema nahitaji neema.
Nahitaji neema.
Sema Baba, nipe neema.
Baba, nipe neema.
Nipe neema.
Nipe neema.
Sema nipe neema.
Nipe neema.
Nipe neema.
Nipe neema.
Ongeza sauti, sema Baba nipe neema.
Baba nipe neema.
Nahitaji neema. Itakusaidia ushinde pahali ulishindwa jana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Itakufanya ukubalike pahali ulikataliwa jana.
Amen.
Itakufungulia mlango pahali ulibisha jana ukafungiwa.
Amen.
Neema ikiwa juu ya mwanadamu, mlango utafunguka pahali ambapo ilifungwa jana.
Amen. Amen.
Haleluya. So andika types of grace, types, aina za neema. Number one, types of grace, types of grace. Ndio. Types of grace, if you're writing. Number one ni common grace. Ama common grace. Common grace. Na jina lingine la common grace, it is saving grace. Neema ya kuokoa. Common grace ni common ina maisha ya kawaida. Haleluya.
Amen.
Au inapatikana kwa kila mmoja. Haleluya.
Amen.
Iko available kwa kila mmoja wetu. Kama mahala hapa, if you are born again, kilichokuokoa ni hiyo inaitwa common grace au saving grace. Imeachiliwa kwa kila mmoja.
Amen.
Yeyote ambaye anakubali kuokoka, kile kinamfanya aokoke, it is the grace ambayo inaitwa nini? Common. Ili na kufanya kwamba wengi wengi mmehubiriwa, lakini wewe unafika pahali unasema kwamba nataka kutubu na muhitaji huyu Yesu. Ni common your grace, the saving grace of our Lord Jesus inakuja juu ya mtu, inampatia hiyo conviction, Asema I want Jesus. Ni common grace imekutembelea. Asa if you are born again, common grace or saving grace ilikutana na wewe. Pigia Yesu makofi mazuri. So number one, what grace do you have? Because you are born. Philippians 2:8. Now Philippians, no, it's not a Philippians, Ephesians 2:8. Now Ephesians 4:7. Tusomee tu. Tusomee very fast. Ephesians, Ephesians, Ephesians. Fungua, fungua haraka. Ephesians 2:8. Na Ephesians 4:7.
Waefeso 2 mstari wa 8 inasema hivi.
Andikeni, andikeni. Ephesians chapter 2 verse 8.
Verse 8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema.
Tumeokolewa kwa nini? So you are born again. Sasa hiyo neema ya kukuokoa wewe inaitwa common grace. Sio kwamba ati ni common inamaanisha kwamba ni ya kawaida. Ni neema ambayo imeachiliwa kila au iko available kwa kila mtu duniani.
Amen.
Kila mtu anaweza ipata akikubali. Hallelujah.
Amen.
Wokovu umeachiliwa kwa kila mmoja wetu. Ndio maana inaitwa common grace au saving Tusomee mstari mwingine.
Grace.
4:7.
Waefeso 4 mstari wa 7 inasema hivi. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake. Hivyo husema.
Okay, kabla usome hiyo. Andika number 2, special grace. Special. Umesema common, number 2, special. Sasa kwa special grace ndio andika hapa Ephesians 4:7. 2:8 ni ya hiyo common grace. Special grace andika 4:7, Ephesians 4:7. Kila mtu amepewa neema fulani kulingana na ile kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yake. Tusome.
Waefeso 4 mstari wa 7 inasema hivi. Lakini kila mmoja wetu
Kuna mtu you are feeling some pain somewhere.
Amen.
Natangaza ukapone sasa hivi kwa neema ile Mungu amenipatia.
Amen.
Ukapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Tusomee hapo Ephesians 4.
Waefeso 4 mstari wa 7 inasema hivi. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
So kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Amen.
Sasa kipawa ni zawadi. Haleluya. Na nimesema kila mmoja wetu ana neema fulani. Haleluya. God is good. Sasa the measure of grace au kiwango cha neema inategemea na ile kipawa cha Mungu ambacho ameweka ndani ya kila mmoja wetu. Kwa mfano, kama wewe ni mwombezi, si una kipawa cha uombezi? Sasa Mungu atakupatia neema ambayo inaambatana nini? Na uombezi. Kama wewe ni mwinjilisti, kipawa ni uinjilisti. Sasa kuna neema sasa ambayo inafanya kazi na uinjilisti. Tunaelewa mpaka hapo? Wewe ni mwimbaji, kuna neema ile ambayo Mungu anaachilia kwa ajili ya waimbaji. God is good. Hawezi akachukua neema ya mhubiri, haleluya, akaiweka ndani ya mwana maombi. Ya mchungaji ampatia neema ya mchungaji. Haleluya. So kama wewe ni mwana maombi na una neema ya kuhubiri, na maisha wewe ni mwana maombi na una neema tena ya nini? Ya kuhubiri, na maisha una vipawa mbili ndani yako, sio kipawa moja. Haleluya.
Sasa anakupatia hizo grace zote, ndio ukisimama kuimba na wewe tena wewe ni muombaji. You can sing and you can also pray. Sasa unakuwa kwamba una vipawa hizo mbili. Sasa kama umeshagundua na kipawa fulani, basi omba hiyo neema iko available kwako ili function properly au effective in that office. Kuna watu ambao wanasema mimi ni mwimbaji au mimi ni mwana maombi, lakini hawa function kwa hizo ofisi. Ni nini nakosea? Hawana hiyo grace. Yesu oye! Unasikia? Unasikia kweli? Unasikia ndani yako kwamba mimi nataka kuhubiri. Basi kuna watu wanahubiri, lakini kuna wale ambao wanahubiri na neema. Wewe unataka kuwa mhubiri wa aina gani? Anasema amepeana neema kwa kila mtu kulingana na kiwango au na ile karama ambayo amewekeza ndani yetu. Inaitwa special grace ambayo inakuwezesha kwamba ufanye kitu hiki kuliko huyu mwingine, na huyu mwingine sababu ya ile kipawa kilicho ndani yake, hiyo neema inamfanya kwamba anafanya hiyo nafasi yake vizuri. Kuna mtu ambao unaweza mwambia karibisha wageni, kama hana hiyo neema hawezi akakaribisha wageni. Haleluya. Kuna mwingine anasema kwamba mimi ni mwinjilisti, lakini hana hiyo neema. God is good. Sema wewe ni mwinjilisti, umeleta wangapi? Umehubiria wangapi? Wainjilisti wewe. Hata sasa wengine wanataka kujiita wainjilisti tena. Maana walisahau kama walikuwa ni wainjilisti, wakaacha kazi ya uinjilisti. Hawakuomba neema ya uinjilisti. So ukiona kwamba uinjilisti imeanza kubo, so ni kama unarudishanga mwenyewe kipawa cha uinjilisti, chukua. Unasema Mungu, wacha leo nijaribu kuimba. Uliza mwenzako wewe ni nani? Ukiona wewe una ofisi fulani ndani ya huduma hii, lakini hau function effectively, yaani hakuna matunda, hakuna mazao, inahitaji neema. Sio kwamba uinjilisti haiko, ni neema ya uinjilisti hujaidai. Sio kwamba uimbaji haiko, hiyo kipawa kiko ndani yako. Omba Mungu akupatie neema ya uimbaji iweze kufunction normal au effective. Hallelujah. God is good. Lakini kama huna hiyo neema, watu watakuona tu na leo umeguza hapa, leo kesho watakuona leo wewe ndio unafagia. Siku nyingine watakuona wewe sasa ndio unapanga viti. Siku nyingine watakupata wewe ndio interpreter wa apostle. Siku nyingine watakupata wewe sasa unaitwa jack of all trades. Jack of all but master of none. Jack of all and master. Yaani hakuna ile ambao watu wanasema hey, yule nani mwimbaji. Kama hujawahi kuitwa na hiyo kipawa chako, bado hujaanza kifanyia kazi. Sukuma mwenzako mwambie amka, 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 amka. Muulize apostle, anauliza wewe ni nani? Ni kipawa gani iliyo ndani yako? Unapoomba neema, neema wacha kuomba ki wholesale. Ambia mwenzako, unataka neema ya nini? Kuna wale wanaombanga neema, tupatie neema, tupatie neema. Oh yes, neema. Neema ya nini? Uliza mwenzako neema ya nini? Neema ya nini? Wewe ni nani? Unataka neema ya nini? Haleluya.
Amen.
Wewe ni nani? Unataka neema ya nini? So wangapi washajua wale wakina nani?
Ushajijua, inua mkono wako juu vizuri. Ukiwa unainua hivi hivi hivi, inamaanisha hauko sure. Inua kama ushajijua wewe ni nani. Mtumishi, wewe ni nani? Mhubiri, wewe ni nani? Mwimbaji, unaimbia wapi? Wewe ni nani? Inua, kila mtu umejua. Wacha kurudisha mikono chini. Kila mmoja inua mikono wako juu. Wewe ushajijua wewe ni nani, inua mkono wako juu. Unaona zimepungua mikono. Inua vizuri mikono juu. Kama ushajijua wewe ni nani ndani ya huduma hii, inua mkono wako juu. Saul mhubiri, wewe mwimbaji. Felista, ndio umeinua mkono. Nirudishe tena. Ujijue ni nani? Eh? Eh, jijui. Sasa mbona hujainua? Sasa mbona umerudisha chini? Au wote wanajijua wao ni wakina nani? Inua mkono wako juu. Inua vizuri. Janet, wewe ni nani? Ati? Wewe ni mwimbaji na mfanyabiashara. Ni vizuri. Ameshajielewa. Lakini unaimbianga wapi? Haya, inua tena mikono. Wala anajijua vizuri. Phyllis, wewe ni nani? Mwimbaji. Haya, inua mikono tena vizuri. Sasa nataka nifanye hivi. Rudisha chini. Sasa apart from hapa church, wewe ni nani tena ukiwa kule nje? Ni kitu gani Mungu aliweka ndani yako ya kukuletea mapato? Labda amesema vizuri sana. Yeye ni namfanyia
biashara.
Kuna wengi hapa wajui wao ni wakina nani. Kiroho ujue ni nani, kimaisha ujue ni nani, ujue ni kipawa gani Mungu aliweka ndani yako kuletea nini? Fedha. Sote tukijitambua sisi ni akina nani kiroho na hata kimaisha, tujue sisi ni akina nani, nini Mungu aliweka ndani yetu, alafu itishe neema. Sasa wewe umejijua vizuri, itishe hiyo neema. Sasa usi wa kuajiriwa, ni kupata kwa ile foleni kwa ofisi ya Mhindi umesimama, wewe kushangaa. Au nikupata pale Kiserian kwa wale wa leba. Unajua wale na pale inaitwa leba. Ni nini?
Wale wanaenda kungojea wale kama
Sasa wewe itakalo patikana pale leba ni kuomba neema. Mungu, ni biashara gani? Na ukishagundua ni gani, mwambie basi naomba hiyo neema sasa. Neema niende nifanye hiyo kazi. Lakini wale wengi ambao hawajagundua wao ni wakina nani, Mungu ameweka kipawa gani ndani yao. Jaribu hii, jaribu, jaribu, jaribu hii, jaribu hii, gonga mwamba, sema watu ndio wabaya, kumbe wewe mwenyewe hujagundua neema yako. Haleluya. Sema mimi na watu hawanipendi. Kumbe unafanya kazi ambapo sio ile ambayo Mungu anataka kufanya. Amen. So hii inaitwa special, so common grace. Sasa wote ambao mmeokoka, na nimeshangaa ni mikono michache imeinuliwa, si ndio? Wakati mmeokoka na mmekuja kwa Mungu nyote, hakuna mtu ambaye hana kitu ambacho anafanya kwa nyumba ya Bwana. Angalia mwenzako, mwambie acha uongo. Sasa tatizo la kanisa hili mmeona ni gani? Watu ambao hawajaigundua kwamba wao ni watumishi, special grace haifunction ndani yao, ndio? Na ndio maana mtu anasema kwamba mimi ni Usafi anaosha leo, kesho aoshe, anaosha na moods. Sema moods. So unahitaji neema ndio function vizuri katika ofisi ya usafi. Sasa kama tunasema wewe ni wa usafi, alafu mnapata apostle ndio unafagia kiwanja Saturday, watu wa usafi wote hawako, na mliinua mikono, si ndio? Wakati mliinua physically, mmerudisha chini, mbinguni bado mikono zenu zimeinuliwa na wameandikwa kwa hizo mikono, usafi, usafi, watu wa usafi, watu wa usafi PSA, mikono zenu bado zimeinuliwa hivi. Unashangaa wakati wewe ushashusha mkono, mbinguni mkono bado umeinuliwa, wanakudai uliinua mkono, wewe ni mwana usafi, mbona apostle anafagia? Alafu nasema Kristo, ombea, ombea kazi zangu zifunguke, kazi zifunguke, na mbinguni mkono unadaiwa. Hii mkono ulisema utafanya usafi, mbona nyumba yangu ni chafu? Haitakani watu wa usafi mnakuja kufanya tu usafi Saturday peke yake kwa sababu ya ibada ya Jumapili. Itaka nyumba ya Bwana ikuwe safi kila wakati. Haya. Ambia mwenzako kuinua hii mkono ni mbaya. Maana hujainua tu duniani peke yake, umeinua mpaka na Biblia inasema kwamba chochote kinakubaliwa hapa duniani kimekubalika na oh, mimi wakati nashangaa oh, wana usafi, oh, God bless you, imekubalika mpaka mbinguni. Maisha mbinguni bado mikono zimefanya nini? Hapo umeshusha mkono, mbinguni zimeinuliwa, wanaanza kuhesabia kwa nini ufanye. Uliinua mkono, ofisi ya usafi watu wamejaa, ofisi ya uimbaji watu wamejaa, wameinua mikono, lakini hapa duniani hakuna. Unaanza kupigwa kazi ya mikono yako, nashika hii naharibika, maana ile kitu liahidi mbele za Bwana au kufanya. Mhubiri 5 mstari wa kwanza hadi wa 5 nasema, unapoingia katika nyumba ya Bwana, angalia mguu wako vile unakanyaga, angalia hilo na ahidi mbele ya watu, angalia sana, usiwe mepesi kuahidi kitu ambacho unajua hautakikamilisha. Fadhali usiahidi. Haleluya. Anasema msiniletee sadaka za upumbavu. Sadaka za upumbavu ni gani, mtumishi? Umeahidi, umevaa, lakini umekosa kuondoa hiyo vow yako. Mungu anaziita sadaka za tusome, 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 tusome. Mhubiri 5. Mhubiri 5, Mhubiri 5.
Mhubiri 5 Mstari wa kwanza inasema hivi.
Anzia 1. Sikiliza kila mmoja.
Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu.
Jitunze mguu wako uendako nyumbani mwa Mungu. Ehe.
Maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu.
Rudia, kuliko kutoa
kafara ya wapumbavu,
kuliko kutoa kafara ya wapumbavu
ambao hawajui kuwa wafanya mabaya.
Hawajui kuwa wanafanya mabaya.
Amen.
Unapoahidi Mungu usitimize, umetoa kafara au sadaka za wapumbavu ambao hawajui kwamba wamefanya vibaya. Ukiahidi Mungu, kamilisha vow yako. Sema mimi nitatolea Mungu kitu fulani, kamilisha vow yako.
Amen.
Jitunze mguu wako uingiapo katika nyumba ya Mungu.
Mungu.
Sasa wengi wametolea Mungu kafara za wapumbavu. Asema mimi nakuwa nahakikisha kwamba hii kanisa iko, mimi nitafanya. Hapo nashangaa. Maana wakati uliahidi hivyo ukainua mkono, yule mwingine ambaye Mungu alitaka muinue alimwambia stop kwanza, hawa wametosha. Kumbe ulienda kuweka jamu huko mbele, hakuna kazi inaendelea. Wewe ulipeleka jamu, inaitwa kafara za nini? Za wapumbavu. Ahadi zile unamtolea Mungu na utimizi.
Chochote unafanya mahala, ahadi yoyote unafanya ikiwa katika nyumba ya Bwana mahala, unakuwa unafanya kwa Mungu. Haleluya. Sasa kama hukufanya hiyo ahadi, ukihama kanisa uende nyingine, haimaanishi kwamba umesamehewa. Sisi tunaweza kusamehe, lakini mwenye kanisa ni Mungu. Sasa kuna watu ambao walienda PAG, wengine wameenda sijui kanisa gani, wengine wameenda kanisa gani, wametoka kanisa fulani wameenda kwa ile lingine, sababu waliona vows, waliweka vow hawakutimiza, wakakimbia kule. Mbinguni bado mikono zimefanya nini? Nashangaa nimeenda pale, nimebadilisha hii, nimebadilisha hii. Leo nimeenda kwa prophet, leo nimeenda kwa chief apostle, nimeenda hey. Unashangaa mbona maisha haibadiliki? Kumbe zile vitu uliahidi kwa ile church hukutoa. Walipokanyaga mguu kidogo kakimbilia PSM. Ah, nihubiri nisihubiri? Uliacha kule de. Ulisema utanunua microphone ya mchungaji. Wakati walisema mama nani naona kaanga aje. Kwanza unajipitishanga pale, unajipendekezanga kwa apostle. Ukatoka church. Ukakimbia pale ambapo hawakujui. Kafara za wapumbavu. Wanafikiria kwamba Mungu hawaoni. Hallelujah.
Amen.
Every one of us tuna special grace. Jigundue number one. Haiwezekani ukakaa raia ndani ya nyumba ya Bwana miaka hizi zote. Ukiendelea kukaa raia, wewe ndio unachelewesha kazi. Sukuma mwenzako, mwambie amka. Mwambie apostle bado anahubiri. Hallelujah. Wakati unakaa kanisani miaka zote na hujai jidiscover wewe ni nani, wewe ndio unachelewesha kazi. Na maisha, mkono mmoja unafanya kazi, hii ingine imekaa. Mguu inafanya kazi, hii ingine imekataa, imegoma. Jicho lifanya kazi, hii ingine limegoma. Sikio lifanya kazi, lingine limegoma. Sasa mwili wa Kristo unakaa ni kama umelemaa, au function normally. For the church to grow, the success of every church ni kuwa na members ambao wako functional. Kukuwa na nini? Kuwa na nini? Situongee. For the church of God to grow, ndio kanisa hili li grow na likuwe na nguvu, ni kila member mwana PSA anakuwa functional. Hakuna yule ambaye ni raia ati mimi tu nilipokea tu special grace, common grace peke yake. Special grace asinanga special grace. Hakuna mtu ambaye hana special grace hapa.
Amen.
Kila mtu kuna kitu Mungu ameweka ndani yake.
Amen.
Jitambue tu. Kama we ni wa kuosha choo, osha kwa neema.
Amen.
Aliye na neema hata osha kama amefunga mapua hivi. Aliye na neema na osha. Wale ambao sasa hawana neema naanza kusema kwamba na wale watu wenyewe walikula nini? Sema Mungu ukapatia wengine vipawa vya kuhubiri, mimi ukaniona tu nipe kipawa cha kuosha choo. Haleluya. Cha kushangaza, hizi ofisi zote Mungu analipa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana kwamba ya kuosha choo ndio kubwa hata kuliko kuhubiri. Nani anajua?